Ulimwengu unavyoelekea, lazima sisi tuwe mbali nayo, lazima sisi tuwe kinyume nayo, lazima tujitenge na mambo kama hayo, tujitenge na dunia, tujitenge na dunia. Kuna watu wanaenda beach. Ni kweli kabisa tunahitaji kwenda beach, kwenda kurefresh. Lakini je, ukichunguza katika imani yako utapona? Kama kabisa unaona hapa, kwa imani yangu hii siwezi kustahimili, kumudu kuendelea kuwepo kwenye hii beach. Maanake mazingira yaliyoko hapa yataitrafisha imani yangu na kufyonza nguvu yangu na kuingiza vitu vigeni kwenye nafsi yangu. Kuna watu tu wamefuata mitindo ya ulimwengu, wanaenda simple simple mle, swim pool, sijui swim pool, ende kwenda kuogelea. Yaani unakuta mwanamke na mwanaume wako pale. Hebu fikiria huu mtindo huu ambao ulioko. Unajua ni mtindo fulani ambao ni wa ulimwengu, kwenda kuogelea huko. Mama yako yuko kule anaoga na wewe upo. Ni mtindo wa kwamba tunaenda swim pool, tunaenda kwenda beach na mama yangu tukaogelee, tukafanyeje, baba yangu yuko hapo. Baba yako kavaa nguo ya ndani na mama yako kavaa nguo ya ndani na wewe mtoto umevaa nguo ya ndani, mmeenda kuogelea kwa sababu watu wengi wamekwenda, ni mlipuko wa ulimwengu. Maana yake na wewe Mkristo unakwenda kule. Mke wako amevaa nguo ya ndani, mwanao wa kike amevaa nguo ya ndani, na mwanao ni mkubwa na yeye ana matiti na yani machuchu yamesimama hapa. Alafu na wewe mchuchu umesimama hapa, na baba mtu yuko hapa, na mtoto wako yuko pale, yuko uchi uchi. Sasa Biblia inasema sasa haitaki kuona mambo kama hayo. Ni maporomoko ya maadili. Wacha Mungu hawapaswi kujihusisha katika mambo hayo, ni hatari sana. Mitindo ya ulimwengu huu, maadili kumomonyoka, ndiko jinsi Biblia inavyozidi kuzungumza mitindo ya ulimwengu. Lazima tusiige. Masaa 24 twende beach. Biblia inasema msifungiwe nira, pana upatano gani? Lazima tujitenge na ulimwengu, tujitenge na mambo ya dunia, tujitenge na watu wasioamini, tujitenge na mambo ambayo hayaingiliani na mtu ambaye hayafanywi na mtu ambaye, yani hayafanywi na mtu ambaye ameamini. Mtu ambaye anayeamini Kristo atafanya mambo ambayo yanaonekana ni yenye utauwa wa kimungu, hata kama yanafanywa na watu maelfu kiasi gani. Mtindo wa kwenda beach ni mtindo wa kiovu, mtindo wa shetani. Kwa sababu wewe unaichukua familia yako, mnaenda kule. Aya, unaichukua familia yako, wewe mtoto wako wa kike, mtoto wako wa kiume, unakuta watoto wako ni wakubwa. Ukifika kule huwezi kuoga na suruali. Ukifika kule unaambiwa ili kuonekana mko katika ulimwengu wa kisasa, msionekana wa shamba, mtatafuta na nguo za kuogea. Nguo za kuogea zinazokuja ni nguo za namna gani? Ni nguo zinazoonyesha maungo. Unaonekana utupu wa mtoto wako, unaonekana utupu wa mtoto wako mkubwa wa kiume, unaonekana utupu wa mama yako, unaonekana utupu wa baba yako. Halafu wewe unasema ni Mkristo, unafuata maadili ya Mkristo yenye kuhofu ya Mungu kutengeneza. Haya, niambie, mawazo yako yakianza kuharibika kupitia mtoto wako, yakianza kuharibika kupitia mama yako, yakianza kuharibika kupitia ndugu yako wa karibu, yakianza kuharibika kupitia hata asiyekuwa ni ndugu yako, ukawaka tamaa tu kupitia watu walioko kule kwa njia ya macho. Wewe mtoto wa kike hapo unaenda bichi hapo, wewe ni mcha Mungu. Aya, umeandaa nini saikolojia yako? Hatuzuii kwenda mtu bichi, lakini unapoenda kwenda bichi, vipi kuhusu imani yako? Tunabadilishwa, nimefundisha swala, tunabadilishwa kwa kutazama na tunabadilishwa kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia na imani huja pia kwa kutazama. Maana ili kusudi uweze kuingiza kwenye ubongo unahitaji utazame. Ndivyo utaingiza kwenye ubongo, utalisha ubongo wako kwa kutazama. Kuna dhambi ya macho.
Sasa lazima ifike hatua kujitenga na ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Nikusalimu tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mahala popote pale ambapo ulipo unaponitazama na kunifuatilia, wewe uliyeko katika bara la Ulaya, bara la Afrika, Mwenyezi Mungu apate kukubariki na kukumbatie. Wewe ambaye umeendelea kuwa rafiki yangu katika TV hii, channel ya YouTube, kwa ajili ya kujifunza masomo mbalimbali ambayo ni muhimu katika kizazi hiki tulicho nacho, na Mungu anatutaka tuweze kuendelea kujiandaa kwa ajili ya vita yetu ya mwisho wa ulimwengu. Pasipo kujifunza, naamini ya kwamba tutajikuta tumetekwa na adui, kwa sababu tunapojifunza tunapata ujuzi ili kusudi tuweze kushinda vita yetu ya mwisho, na Kristo anaporudi basi tuurithi uzima wa milele. Katika siku ya leo nitamani sana tujifunze jambo nyeti kidogo tena katika nyakati hizi tulizo nazo za mwisho. Nikukumbushe tu kwamba bado niko ninakusisitiza juu ya albamu toleo hili ambalo linaitwa Kiapo cha Damu, mwendelezo wa toleo lililopita lililofanya nikawa na viungo bandia mwilini, inaitwa Ona Navyomwabudu. Kwa hiyo kuna mwendelezo unaokuja Kiapo cha Damu, na liko tayari, lakini linahitaji nguvu yako, linahitaji sauti ya Mungu isikie ya kwamba kuna baraka za Mungu kabla toleo hili halijatoka. Kuna watu Mungu anahitaji kuwafungua, kunahitaji Mungu kuonekana kwenye maisha yao. Inawezekana umeomba muda mrefu, umelia muda mrefu, inawezekana umekwama, inawezekana kila mahala unapotaka kwenda panaelekea kuwa pagumu, lakini Kristo ametoa neema na upendeleo kwako kupitia toleo hili. Ni moja ya kukutana na wewe. Toleo hili linahitaji kuwafikia watu masokoni, mashambani, television, kwenye ma TV, ma radio na social media, sehemu zote ambapo Mungu anahitaji kuwaokoa watu. Kwa hiyo ndio maana Mungu ameachilia majira haya ili somo ya kupitia albamu hii, kwa sababu mle ndani pia nyimbo zangu ni masomo tosha kabisa. Kwa hiyo nikusihi uweze kusimama na kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anakuhitaji kupitia namba za simu hizo unazoziona hapo. Uhakikishe kwamba tunaenda kusimama pamoja kulipeleka kwenda kulisambaza liwafikie kila mahala. Kwa hiyo unaweza ukatumia namba hizo kuweza kusukuma sadaka yako, kusukuma pesa yako ili kusudi Bwana aende ajitwalie. Kumbuka mimi ninapokuwa naendesha vipindi hivi, wewe ndio mshirika pekee tunayeweza kuifanya kazi. Na ndio maana uone machangizo hayaishi hapa. Hayaishi kwa sababu mimi siko chini ya makanisa ama chini ya wazungu ama taasisi. Wewe ndio mshirika wangu na wewe ndio tunahubiri pamoja, na ndio maana unaniona tunaendelea, unaniona niko huku, unaniona niko kule, naenda niko kule. Gharama nyingi zinatumika, mwenyewe siwezi, lakini vile unavyoniona nazunguka ni kwa sababu ya mkono wako na nguvu zako. Kwa ndio maana uone machangizo na katika hapa, kwa sababu shambani mwa Bwana kunahitajika vitu vingi viweze kufanyika. Na ndio maana hakuhitajiki nyumbani mwa Bwana kuwe na uhitaji. Kwa hiyo kwa wakati mwingine usiangalie kwamba mpaka nikwambie kuna changizo la kitu fulani lazima tufanye. Hapana. Mtu wa Mungu lazima uelewe kwamba unahitajika tu, kama umeelewa maana ya injili hii inayoifanya, unahitajika tu wewe kushika sadaka yako kutuma hapo kwa wakati wowote, muda wowote. Na hizo pesa haziji kwa ajili ya anasa. Hizi pesa zinazokuja hapa huwa lengo lake ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbuka pia kuna lile changizo la watu ninaoenda kuhubiri mikutanoni. Ninapomaliza mkutano kama huku nilipo, natarajia kumaliza mkutano Jumapili. Kwa hiyo ina maana watu wataokoka, lakini hawana Biblia, hawana vitabu vitakavyoweza kuwainua zaidi. Kwa hiyo hivyo ndivyo vinavyohitajika zaidi kwa njia yako wewe uliyeko mahala popote, mabara ya Ulaya, bara Afrika. Hizo ndo namba za kutumia. We fanya kazi ya Mungu pasipo kujali watu wanasema nini, pasipo kuangalia umepata nini. Panda sadaka yako kwa namna unavyoweza. Weka hazina yako kwa Mungu, utalipwa na Mungu. Fanya bila kuchoka, bila kutazamia malipo.
Hicho ndio cha msingi inatakiwa ukifanye katika Mungu, na Mungu ataonekana katika hilo. Hicho ndio kitu cha msingi cha kuzingatia sana. Mwenyezi Mungu apate kukubariki. Ninafurahi sana ndugu zangu Waislamu ambao umeendelea kuwa pamoja nami katika huduma yangu. Naona mashehe ambao tumekuwa tukiongea nao sana mambo mengi ya kiroho na wanabarikiwa na kufuatilia na huduma yangu. Mungu awabariki sana Waislamu. Najua kuna Waislamu wa kweli kabisa ambao wanaijua dini ya Kiislamu ilivyo na misingi halisi ya utakatifu. Kwa hiyo Mungu ana watu kila dhehebu, Mungu ana watu kila sehemu, kila mahara. Kwa hiyo ninafurahia sana ndugu zangu Waislamu kuendelea kuwa pamoja nami hapa, lakini pia maaskofu mbalimbali na watu mbalimbali, watumishi na waimbaji wengine, Mungu azidi kuwatamia kwa kuendelea kuwa pamoja nami hapa. Sasa funika macho yako tupate kuomba. Mfalme wa wafalme, ninakushukuru tena kwa majira haya ninapoenda kujifunza mimi na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Endelea kuwa pamoja nasi katika jina la Baba, Mwana na Mtakatifu, atufundishe wote tuseme amen. Somo langu la siku ya leo limejengwa katika kitabu cha Wakorinto wa pili na ule mstari wa 14. Wakorinto wa pili mstari wa Wakorinto wa pili 6 mstari wa 14. Maandiko matakatifu yanaeleza, msifungiwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliari? Yeye aaminie ana sehemu gani na yeye asiyeamini? Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa pamoja nao na kutembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni miongoni mwao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu chochote kilicho najisi, nami nitawakaribisha. Mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wanangu na binti zangu, asema Bwana Mwenyezi Mungu. Somo langu linasema kutengwa, kujitenga na ulimwengu. Kujitenga na ulimwengu. Sasa ulimwengu unapokuwa unajitenga nao, unajitenga kwa namna gani? Biblia inasema msifungiwe nira na watu wasioamini. Kufungiwa nira kwa lugha nyingine inamaanisha hata kitendo cha kufanya biashara na watu ambao wasioamini. Maana yake ni hatari sana wewe Mkristo unaingia ubia na mtu asiyeamini. Ni hatari sana wewe Mkristo wa kweli, msafiri mtakatifu, mcha Mungu, unafanya makubaliano, mapatano na mikataba na watu wapagani. Kuna hatari kubwa sana. Biblia inatuambia kuna upatano gani kati ya mtu asiyeamini na anayeamini. Ikiwa wewe umeamini, maana yake wewe kila ambacho unachoenda kupatana nacho kiwe kitu ambacho kinaendana na imani yako. Fanya ushirika pamoja na watu wanaoamini. Usije ukafanya ushirika ama kufanya biashara na watu wasioamini wakati wameamini. Kwa Biblia inatuambia, anasema msifungiwe nira na watu wasioamini. Msifungiwe nira, msiingie mapatano, msiingie makubaliano, msiingie mikataba na watu ambao wasioamini. Kuna hatari sana kubwa endapo kama utafanya biashara. Kuna hatari kubwa sana utaingia ubia. Kuna hatari sana kupanga mipango na mtu asiyeamini. Hii Biblia inatuambia tujitenge na mambo kama hayo. Kwa hiyo hakuna ushirika wowote wa kufanya biashara na mtu asiyeamini. Wewe umeamini, lakini wewe mipango yako ni ya kiimani, lakini wewe mwisho wa siku unaenda kuingia kwa mtu ambaye anaamini miungu mingine.
Manake wewe unapofanya maombi kwa ajili ya biashara yako, kuna mwingine huyu umeingia naye anafanya maombi kwa ajili ya ushirikina kwenye huo huo mradi mmoja. Unafikiri huo mradi unaendaenda vipi? Yaani wewe unaingia unafanya maombi kwa ajili ya ushirika, kwa ajili ya kumhitaji Mungu kwenye hiyo biashara. Lakini hiyo hiyo biashara kuna yule muhusika ambaye asiamini anafanya ushirikina wote kwa ajili ya hiyo biashara. Kwa hiyo hapo nini kilichopo? Maanake Mungu hawezi kunyoosha mkono wake kwako, kwa sababu ina maana atakaponyosha mkono kwako katika hiyo biashara, Mungu hawezi kushiriki uovu kwenye kitu ambacho kinahitajika kibarikiwe, wakati hicho kitu kinagombaniwa na miungu mingine. Huyu anaita miungu mingine ya sanamu, wewe unaita Mungu wa mbinguni. Alafu hicho hicho mmeingia naye ubia. Unafikiri Mungu afanyaje kazi? Nikikuuliza hata wewe mwenyewe hapa, Mungu unataka asimame upande upi? Maana akikiachilia hicho kitu, akiachilia baraka, huyu mtu ambaye anaomba kupitia miungu na mashetani ataamini kwamba Mungu wake amemjibu. Na Mungu hapendi mchanganyo. Kwa hiyo hawezi kuachilia. Sasa unaweza kujikuta hufanikiwi kwa sababu umeshindwa kutafuta mfumo mzuri wa makubaliano ya ufanyaji wa kazi, mapatano, utendaji wa kazi. Kwa sababu umepatana kazi, biashara na mtu asiamini, anatumia miungu mingine, na Mungu hakubali kuchanganyikana. Kwa hiyo ndio maana nasema msifungiwe nira na watu wasiamini. Kuna mapatano gani kati ya Mungu wa mbinguni na Beliari? Kuna mapatano gani? Shetani, sanamu na Mungu, pana mapatano gani? Haiwezekani. Kwa hiyo kujitenga na dunia kuna vitu vingi. Lakini kuna jambo jingine ambalo nimeliona linaendelea katika jamii. Mkristo, kila sherehe wewe upo. Ukiwa kama Mkristo, hutakiwi kuwa miongoni mwa kila sherehe ya watu wanaokualika za kipagani. Upo sherehe za kipagani, umealikwa, umeenda sherehe za kipagani, upo. Biblia inasema lazima kujitenga katika mambo hayo, maana kupitia matukio kama hayo yanakunyonya nguvu za kimungu, yanapandikiza vitu ambavyo vinamkosea Mungu, kuanzia kwenye mawazo. Kwa mfano, unapoenda kwenye sherehe za kipagani, harusi za kipagani, mle ndani macho yako yatatazama uovu. Mavazi watakayovaa kwenye sherehe ni mavazi ya uchiuchi. Ngoma zinazochezwa kwenye sherehe hizo za kipagani ni ngoma za kukatika, za uchiuchi. Wakina mama wamevua nguo, wamejichetua. Pana mapatano gani kati ya watu wasioamini? Wewe unaenda umealikwa kwenye sherehe ya singeli, sherehe ya harusi ya kipagani, watu wanaenda kucheza uchi, na wewe Mkristo unaenda mle ndani kwenye hiyo sherehe. Maana yake macho yako yanaenda kutengeneza uovu. Kwa lazima ujitenge na vitu kama hivyo. Sio kila sherehe utaenda ukiwa kama mtu wa Mungu. Kuna sehemu utakwenda panaenda kubadilisha imani yako, panaenda kubadilisha fikra zako, panaenda kubadilisha mtazamo wako, panaenda kuhamisha kabisa imani yako. Utaenda sehemu utajikuta unaondokwa na kile ambacho ni sahihi cha kimungu, unaingiza kitu ambacho si cha kimungu, na utajikuta kabisa hali ya maisha yako ya kiroho imevurugika, kwa sababu umeenda sio sehemu sahihi ambayo umeingia kwenda makubaliano kwamba ni kwenye jamii umealikwa na umekubali. Kwa hiyo lazima ujitenge katika mambo kama haya. Matukio mbalimbali ya kipagani ambayo nayo yaona kabisa hayahusiani na utulivu wa kiroho, roho wa Mungu.
Usikubali kwenda, maana kupitia hayo matukio yanaenda kuafifisha nguvu yako ya kimungu na kupandikizwa ndani. Mambo hayo ndiyo yataanza kukutesa, yatahamisha imani yako. Angalia kama zana za sasa hivi za siku za mwisho, sherehe zote za ulimwenguni kote utashangaa watu sherehe wanazozifanya, unakuta ni nguo zinazovaliwa, matukio yanayovaliwa pale, vinywaji vinavyonywewa pale ni pombe tu, na mambo mengine ya mitambiko humo ndani, yamo ndani ya kanisa kwenye hizo sherehe, na wewe Mkristo umo. Kama ni wanaume wapo wanaume wa kila namna, kama ni wanawake wapo wanawake wa kila namna. Wengine wapo kwenye matukio kama hayo ni kwa ajili ya kutafuta watakatifu wa wanase kupitia hayo matukio. Kwa kuna watu wamenaswa imani zao kupitia sherehe ambazo walienda kuhudhuria. Kuna watu walianguka na kubadilisha imani zao kupitia matukio tu ya kijamii ambayo hayakuhitajika kwa Mkristo kuweza kukanyaga. Kujitenga na dunia kunahusisha mambo mengi sana. Kuna mambo haya ya mitindo ya ulimwengu inavyokuwa. Unakuta mtu mitindo hii ya dunia iwe ya kucheza, mitindo hii ya dunia iwe ya kufanya jambo lolote, mitindo inaibuka kila siku mipya, mitindo mbalimbali. Wewe mtu wa Mungu, kila mtindo unayoinuka, kila staili inayoibuka unayo, kwa sababu imeikuja kwa kasi na wewe unafanya na wewe unafuata. Lakini Biblia inasema tujitenge nayo. Hatuhitajiki kuendelea kufuata mitindo ya ulimwengu inavyokwenda. Ulimwengu unavyoelekea, lazima sisi tuwe mbali nayo. Lazima sisi tuwe kinyume nayo. Lazima tujitenge na mambo kama hayo. Tujitenge na dunia. Tujitenge na dunia. Kuna watu wanaenda beach. Ni kweli kabisa tunahitaji kwenda beach, kwenda kurefresh. Lakini je, ukichunguza katika imani yako utapona? Kama kabisa unaona hapa, kwa imani yangu hii siwezi kustahimili, kumudu kuendelea kuwepo kwenye hii beach. Maanake mazingira yaliyoko hapa yataitrafisha imani yangu na kufyonza nguvu yangu na kuingiza vitu vigeni kwenye nafsi yangu. Kuna watu tu wamefuata mitindo ya ulimwengu, wanaenda simple simple mle, swim pool, sijui swim pool, ende kwenda kuogelea. Yaani unakuta mwanamke na mwanaume wako pale. Hebu fikiria huu mtindo huu ambao ulioko. Unajua ni mtindo fulani ambao ni wa ulimwengu, kwenda kuogelea huko. Mama yako yuko kule anaoga na wewe upo. Ni mtindo wa kwamba tunaenda swim pool, tunaenda kwenda beach na mama yangu tukaogelee, tukafanyeje, baba yangu yuko hapo. Baba yako kavaa nguo ya ndani na mama yako kavaa nguo ya ndani na wewe mtoto umevaa nguo ya ndani, mmeenda kuogelea kwa sababu watu wengi wamekwenda, ni mlipuko wa ulimwengu. Maana yake na wewe Mkristo unakwenda kule. Mke wako amevaa nguo ya ndani, mwanao hakika amevaa nguo ya ndani, na mwanao ni mkubwa na yeye ana matiti na yani machuchu yamesimama hapa. Alafu na wewe mchuchu umesimama hapa, na baba mtu yuko hapa na mtoto wako yuko pale, yuko uchi uchi. Sasa Biblia inasema sasa haitaki kuona mambo kama hayo. Ni maporomoko ya maadili. Wacha Mungu hawapaswi kujihusisha katika mambo hayo, ni hatari sana. Mitindo ya ulimwengu huu, maadili kumomonyoka, ndiko jinsi Biblia inavyozidi kuzungumza mitindo ya ulimwengu. Lazima tusiige. Masaa 24 twende beach. Biblia inasema msifungiwe nira, pana upatano gani? Lazima tujitenge na ulimwengu.
Na mambo ya dunia, tujitenge na watu wasioamini, tujitenge na mambo ambayo hayaingiliani na mtu ambaye hayafanywi na mtu ambaye, yani hayafanywi na mtu ambaye ameamini. Mtu ambaye anayeamini Kristo atafanya mambo ambayo yanaonekana ni yenye utauwa wa kimungu, hata kama yanafanywa na watu maelfu kiasi gani. Mtindo wa kwenda beach ni mtindo wa kiovu, mtindo wa shetani. Kwa sababu wewe unaichukua familia yako, mnaenda kule. Aya, unaichukua familia yako, wewe mtoto wako wa kike, mtoto wako wa kiume, unakuta watoto wako ni wakubwa. Ukifika kule huwezi kuoga na suruali. Ukifika kule unaambiwa ili kuonekana mko katika ulimwengu wa kisasa, msionekana wa shamba, mtatafuta na nguo za kuogea. Nguo za kuogea zinazokuja ni nguo za namna gani? Ni nguo zinazoonyesha maungo. Unaonekana utupu wa mtoto wako, unaonekana utupu wa mtoto wako mkubwa wa kiume, unaonekana utupu wa mama yako, unaonekana utupu wa baba yako. Halafu wewe unasema ni Mkristo, unafuata maadili ya Mkristo yenye kuhofu ya Mungu kutengeneza. Haya, niambie, mawazo yako yakianza kuharibika kupitia mtoto wako, yakianza kuharibika kupitia mama yako, yakianza kuharibika kupitia ndugu yako wa karibu, yakianza kuharibika kupitia hata asiyekuwa ni ndugu yako, ukawaka tamaa tu kupitia watu walioko kule kwa njia ya macho. Wewe mtoto wa kike hapo unaenda bichi hapo, wewe ni mcha Mungu. Ay, umeandaa nini saikolojia yako? Hatuzuii kwenda mtu bichi, lakini unapoenda kwenda bichi, vipi kuhusu imani yako? Tunabadilishwa, nimefundisha swala, tunabadilishwa kwa kutazama na tunabadilishwa kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia na imani huja pia kwa kutazama. Maana ili kusudi uweze kuingiza kwenye ubongo unahitaji utazame. Ndivyo utaingiza kwenye ubongo, utalisha ubongo wako kwa kutazama. Una dhambi ya macho. Sasa lazima ifike hatua kujitenga na ulimwengu, si katika mikumbo hii. Lazima uangalie hiki kitu, hii desturi hizi, hii mifumo, hii mitindo. Watu wanakimbia beach weekend, unakuta kule bibi yako yuko uchi pale. Ndio bibi sio ndugu yako, lakini bibi yako yuko pale, yuko uchi, amekuzidi umri, anaonekana uchi pale, yuko uchi pale, amekaa yule bibi pale, anasema tunaenda na wakati. Lakini nataka nikwambie, dhambi inaanza kwa kutazama, kwa kuona. Mtazame mtumishi mmoja ambaye anaitwa Daudi. Dhambi ilianza kwa kutazama yule mke wa yule jemedari yule wa jeshi ambaye alimtazama akiwa anaoga kule. Asingemtazama, asingemtamani. Na matokeo yake aliingiwa na uovu, dhambi ikamshawishi kumuua yule mwanajeshi wake, amuue ili amlisi yule mwanamke, kwa sababu alimtamani na akaona kwamba nitafanyaje kumpata huyu mwanamke, na huyu najua ameolewa, kwa lazima nifanye nini? Nimweke mbele ya vita ya wanajeshi ili apigwe risasi afe, alafu nimlisi. Hiyo dhambi alitenda, na ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujitenge na dunia katika kuepusha mambo ambayo yatahafifisha nguvu zetu za kiroho, yataondoa ukiroho wetu, yataondoa akili yetu, yataondoa imani zetu, yatazivuruga, yatazichanganya. Tutakuwa hatuna square, hatueleweki. Yani ukitutazama tutakuwa kama tuko watu wa duniani, ukitutazama tuko, yani hatueleweki, hatuko kwenye system moja, hatuko kwenye shape ya watakatifu, ya wacha Mungu. Yani tupo katikati. Kwa nini vitu vyote tunavitaka? Hatuko kwenye square moja. Kutembea kwetu, mifumo yetu, mienendo yetu, kuongea kwetu, kila kitu kiko katika mazingira yasiyo sawa sawa. Kwa nini tumeshindwa kujitenga na dunia ili tufanane na watu wa Mungu kwenye kila kitu na mwenendo wetu? Yani lazima tuchunge kujihalifu, kuharibiwa na uovu. Dunia inatuharibu kwa sababu ya hivyo. Biblia inasema tuchunge tusije tukachafuliwa na ulimwengu. Hiyo ndio Biblia inasema tujichunge tusije tukafanyaje? Tukachafuliwa na ulimwengu. Sasa ulimwengu unatuchafuaje? Ulimwengu unatuchafua kutokana na mazingira na mitindo tunayozidi kushiriki, mitindo ya kipagani, mitindo ambayo sio kuwa ya watakatifu. Sisi ndio hiyo tunashiriki.
Vyote vimetokea tu, ni vitu vya kipepo tu, vimeletwa tu, vinavyoshusha maadili, kumomonyoka, kumomonyoka, kumomonyoka. Sasa wewe umekwenda, wewe baba mkwe na mama mkwe na nani nani, umekwenda unasema twendeni bichi leo. Utupu wa mke wako unaujua, utupu wa mwana unaujua, utupu wa ndugu zako unaujua, utupu wa dada yako unaujua, maumbile ya dada yako yote unayajua, maumbile ya mama mkwe unayajua, maumbile ya baba mkwe unayajua, kila kitu unakifahamu. Ni nini kiko kinaingia kwenye kichwa chako? Kama hivyo vitu Mungu alivifanya kuwa vya siri, kwa nini vinawekwa hadharani? Kwa nini dhambi ilipoingia katika macho yetu, Adamu akafunguliwa macho, akaona kwamba hajistiri, akaona aibu yake, akajikuta yuko uchi. Alichokimbilia ni mavazi. Tendo la kuanzisha mmomonyoko wa maadili linaanzia kwenye vitu vinavyosababisha watu wawake tamaa. Na ndio sehemu shetani ametengeneza. Bichi ni sehemu ambapo shetani ndio ametengeneza uovu, yani vyanzo vya uovu kwa sehemu nyingi ya kuwaka tamaa katika mwili ni kwenda kule bichi. Watu wengi wanakwenda bichi kwa sababu ya kutafuta uovu. Vyanzo vya uovu viko bichi. Na wewe unasema tunaenda na wakati, sisi ni wacha Mungu, mambo haya yalipitwa na wakati, lakini neno la Mungu halijawahi kupitwa na wakati. Tunaposoma maandiko katika Wakorintho wa pili mstari wa 6, mstari wa pili 6, Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14 inasema, msifungue nila, kwa maana anasema kuna upatano gani? Pana upatano gani? Hebu angalia katika mstari huu, kuna upatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu aliyesema, nitakuwa pamoja nami na kutembea katika yao, nami nitakuwa kwa Mungu wao, nao utakuwa watu wengine. Kwa hiyo tokeni. Anasema, ngoja nirudi katika mstari wa 14. Kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Yaani maeneo unayotembelea yanaweza kukuaffect. Yaani kila mazingira ambayo unayoyaishi, unajua kila maeneo ambapo unaishi huwa yanamuaffect mtu kisayansi, kisaikolojia. Yaani maeneo yoyote iwe mema au mabaya yanaweza kukuletea affected kisaikolojia. Mazingira yanamuaffect mtu, iwe mema au mabaya. Ndio maana mtoto ukimzaa mtaani uswahilini atakuwa ni mtoto wa uswahilini, uswahilini tu. Yaani pamoja na kwamba utapambana kutibu tabia, kupambana tabia, lakini kuna vitu vitamisi vitakuwa vya uswahili uswahili. Nini? Mazingira ya mtoto yanamuaffect kwa sababu atoka anakuwa yuko pale pale, anazunguka pale pale, lugha zinazotumika pale, lafuzi, maneno, tabia za watoto walioko pale, michezo wanayocheza iko pale uswahilini pale. Yaani leo hii hapo uwezo ukamchukua mtoto, mfano Tanzania hapo, umchukue mtoto wa pale Dar es Salaam, alafu pale Dar es Salaam, sio Dar es Salaam tu, pale Manzese pale, umeelewa vizuri, alafu umchukue na mtoto mwingine anaishi Mbezi Beach. Lazima ukiwaweka sehemu moja watakuwa na utofauti. Nini kinakuwa tofauti? Itakuwa tofauti kwenye maongezi, itakuwa tofauti kwenye mazingira, itakuwa tofauti kwenye ufahamu na fikra. Kwa nini? Mazingira yamewaafect. Kwa hiyo cha kwanza uelewe wewe kama Mkristo, kuna vitu lazima katika ulimwengu utengane navyo, kuanzia kwenye mazingira, mahala ulipo. Mazingira yana nguvu kubadilisha mtu. Kuna watu wanaishi maisha hayo na wanaongea pointi hizo ni kutokana na mazingira tu yamewaffect. Kuna watu wamesimama katika pointi fulani wanaziamini, lakini kumbe bila kujua wameafektika kisaikolojia tu na nini na mazingira tu yamewaffect tu. Unakuta mtu anakubishia kitu kwa sababu ya mazingira aliyoyapitia, mazingira anayoishi.
Unakuta mtu anakataa kuolewa ni kutokana na mazingira ya ndoa yamechukua muda mrefu. Ni ndoa, matatizo tu, matatizo tu, matatizo tu yamemwaffect. Ndio maana unaweza ukakuta mtu mwingine kutokana na kupitia changamoto za ndoa nyingi muda mrefu, yani maongezi yake ni kulaumu ndoa, wanawake au wanaume wako sawa, wanaume wanawake wako sawa. Kwa hiyo lazima mtu wa Mungu uelewe kujitenga na mazingira ya ulimwengu ambao kama mtakatifu yatakuaffect. Yataondoa kilicho cha Mungu, yataondoa kilicho cha kithamani, yatafikia hatua yatakiweka kile kitu ambacho si chema. Mazingira yako, tujitenge na dunia, mifumuko mbalimbali. Angalia leo ninaona jinsi ambavyo jambo linaendelea kuwa. Angalia kama mfano huu ambavyo tunavyoona watu wa Mungu waliookoka. Biblia inasema kufanya mazoezi kwa faa kidogo kwa afya. Paulo anazungumza, ni neno la Mungu linasema. Lakini sasa tunafanyaje mazoezi? Je, mazoezi nayo yamekuwa ni matangazo? Mazoezi ni kwa ajili ya nani? Mazoezi ya gym, labda unaenda gym, labda unaenda sehemu ya kufanyia mazoezi kwa sababu ya ulimwengu tulionao. Zamani watu walikuwa wanafanya mazoezi kwenye viwanja vya mpira, na mtu anaondoka zake mida ya jioni anaenda kufanya mazoezi. Ilikuwa haihitaji mpaka mtu mwingine ajue unafanya mazoezi. Mazoezi ilikuwa yako binafsi. Lakini leo tuna show, yani tuna show tu kwenye mitandao, yani vitu ambavyo hatuhitaji kushare sisi kama Wakristo wacha Mungu. Sasa wewe umeenda kufanya mazoezi, ndio unaenda kufanya mazoezi, ni kweli lazima uende na nguo ambazo ni za mazoezi. Maana lazima uende na nguo za mazoezi. Hiyo ni kweli, kila vazi lina sehemu yake. Kwa sababu hakuna vazi lililo baya kwenye ulimwengu huu isipokuwa unalivaa mazingira gani? Unalivaa maeneo gani? Japokuwa sasa tunapozungumza kwenye mavazi mengine, mavazi kama mojawapo hapa, mavazi ya suruali hayaruhusiwi kuvaliwa. Hayo sio mavazi. Kwa hakuna vazi baya ambalo unaweza ukalivaa likaonekana ni baya. Isipokuwa mavazi yanaonekana mabaya, unayavaa sehemu gani? Isipokuwa yapo mavazi ambayo haupaswi kuyavaa, ni mabaya kwako. Sasa angalia, umechukua mavazi ya kwenda kufanya nini? Kwenda kufanya mazoezi. Lakini haya mavazi unaenda nayo hadharani. Haya, wewe mwanamke umevaa labda nguo fulani hivi ya mazoezi. Umevaa nguo fulani ya mazoezi. Umeingia ndani kwa ajili ya kufanya mazoezi peke yako. Unavaa nguo za namna gani? Maanake si unavaa nguo kama ni nguo ya ndani. Unaenda kuvaa nguo kama si ni nguo ya ndani. Maanake unahitaji uwe comfortable. Unaenda kuvaa nguo, maanake kwenye mazoezi lazima uvae nguo ambazo zinakufanya uwe comfortable kufanya mazoezi. Sasa wewe mtu wa Mungu umeenda na maumbile yako, umejichora maumbile yako tayari, hapo unaenda kuzalisha dhambi nyingine na mmomonyoko wa maadili mengine, kuingiza kwenye majaribu wengine. Wewe ni binti wa kirokole, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mchungaji, wewe ni mtu ambaye unajifanya wewe ni mcha Mungu kabisa, lakini matokeo yake umechukua nguo na mavazi, umeenda kuingia gym, alafu umechukua video unafanya mazoezi, maumbile yako yamejichora. Alafu una post unasema Bwana amesema tufanye gym, mazoezi yafaa kidogo kwa afya. Mitindo ya ulimwengu. Angalia sasa hivi kanisa jinsi ambavyo linavyoteseka na mitindo ya ulimwengu. Unakuta waimbaji wa nyimbo za Injili wanaonyesha maumbile yao huku wakisingizia wanafanya mazoezi. Wanatenda dhambi za kuwaingiza watu kwenye tamaa kwa sababu ya maumbile yao. Wanafanya mazoezi, wamelowana majasho, maumbile wamejibana na yamejichora maumbile yao, yanawawasha tamaa kwenye maposti zao, na mwisho wa siku tamaa zimechochewa mmomonyoko wa maadili, na mwisho wa siku mitindo ya ulimwengu imezidi kuteketeza taifa na imeteketeza Ukristo, na ukweli wa utakatifu umezidi kuondolewa.
Tamaa imechukua nafasi yake, uovu umechukua nafasi yake. Maana yake namna ya mambo ambayo ya mlipuko na mitindo ya ulimwengu imechukua nafasi kubwa, ikatawala mtindo wa watakatifu. Mambo ya mitindo ya ulimwengu yamechukua nafasi kubwa kupita maelezo. Mambo ya gym, wewe upo, ni kweli lazima tuende gym. Unaenda gym sasa ni kwa ajili ya nani? Haya, kama ulikuwa unataka uende gym, nenda gym basi, tafuta nguo ya kukustiri. Tafuta nguo ya kukustiri ambayo ukivaa itakuwa inakustiri maumbile yako. Gharama ya kuwa Mkristo ni kubwa. Kuna mambo mengine lazima ukubali kujikana nayo, lazima ujitenge. Umekwenda kufanya gym, wewe ni Mkristo. Je, utatambulikaje wewe ni Mkristo kama maumbile yako umevaa hivyo kama walivyovaa wengine watu wa ulimwengu, kisa kwenda kufanya mazoezi? Hiyo ni mtindo wa ulimwengu. Barua itasomeka vipi kama ndo wale wale? Angalia wewe mama mchungaji, wewe unaenda kufanya mazoezi alafu unaposti. Wewe mwimbaji unafanya mazoezi na maumbile yako hayo unaposti, umevaa nguo zenye kukubana, umevaa tight ambazo zimekubana hivyo, na unaposti ukiwa umebanika hivyo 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 hivyo. Hebu jiulize, tamaa hiyo inawaingiza watu kwenye uovu. Watu wangapi utadaiwa na watu wangapi siku ya mwisho? Mitindo ya ulimwengu lazima mcha Mungu tujiepushe nayo. Biblia inasema msifungiwe nira na watu wasioamini. Lazima tujiepushe. Pana urafiki gani kati ya nuru na giza? Watu wanaposti wapagani hivi, wewe naye umeshaingia huo mkumbo, umo gym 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 gym, umo na wewe. Fanya mazoezi kwa faida yako. Huko unaposti kufanya nini? Mtindo wa ulimwengu, kujitenga na dunia. Haya, mtindo wa ulimwengu, kila kitu wewe unashadadia, kila kitu unafata. Matokeo yake tabia zako hazimuaksi Yesu, hazimtambulishi Yesu, zinautambulisha ulimwengu. Tabia zako kwa sababu zimeafektika, yani umeasiliwa na mitindo ya ulimwengu. Kila sehemu, kila mahala wewe unajihusisha katika hiyo mitindo. Utapona? Hautapona, hautakuwa salama. Kristo anasema tujitenge na ulimwengu, tusifungiwe nira na watu wasioamini. Wewe umeolewa, unatafuta mke, unatafuta mke nje na imani yako, hiyo ndoa itakwenda? Na hakuna kitu kikubwa duniani kama imani. Ukikosea wewe, mkeo ana dhehebu fulani na wewe ni dhehebu fulani, ili mradi kwa tunasema tunamuita tu Yesu. Kuna mayesu wangapi sasa hivi wanaitwa kwenye makanisa? Shida nyingi zenye mahusiano zinaanzia huko. Imani. Unaamini nini? Unaelewa nini? Msingi wa imani yako umesimamia wapi? Kwa hiyo lazima kujitenga na ulimwengu. Hata katika kutafuta mke au mume, lazima uendane na imani yake. Muwe kitu kimoja, mwili mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, kila kitu kimoja, safari yenu hiyo moja. Hapo ndipo mtaita ninyi mko sawa sawa. Nje na hapo lazima tumpishane, lazima mgombane tu, sababu unachokiamini mwenzio akiamini, unachofundishwa mwenzio afundishwi. Matokeo yake, naogopa vita ya imani ikiisha ingia ndani ya nyumba, ni Boko Haram na Israeli. Imani ikishapishana ndani ya nyumba ni ugomvi si wa kawaida. Kwa niseme mtu wa Mungu, tujitenge na dunia kupitia mitindo mbalimbali, kucheza kwaya. Sasa hivi leo staili za huko duniani ndio staili za makanisani.
Akusaidie. Mungu akutenge na ulimwengu, na wewe ufanye bidii ujitenge na ulimwengu. Tufanye yaliyo mapenzi ya Kristo, tuongee yaliyo mapenzi ya Kristo, twende tukakae na kuzungumza katika mazingira ya kumtambulisha na kumhubiri Kristo. Tujitenge na ulimwengu, maana kadri siku zinavyokwenda ulimwengu unatumeza kwa sehemu kubwa sana. Tumebakisha kidogo sana kitu cha kimungu, na mambo ya kiulimwengu ndio yametawala ulimwengu kwa sehemu kubwa, kwa sababu ndio tumeyapatia nafasi kubwa. Mungu tu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Unapoendelea kutafakari ujumbe huu, kumbuka kiapo cha damu iko njiani. Namba hizo hapo ndio unatumika kwa ajili ya kuchangia huduma hii. Twende tukapeleke albamu hii kila mahala, watu wakapate kuokolewa. Nikutakie tu neema, nikutakie baraka katika kujitenga na ulimwengu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.